Shalom watu wa Mungu, ninawasalimia katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Nabii Dennis, nikitokea hapa Morogoro, Tanzania. Ni mwanzilishi na msimamizi wa huduma ya wokovu, ukombozi na unabii kwa watu wote ambayo inapatikana hapa Morogoro. Kwa neema ya Kristo leo nimepata nafasi ya kuja kusemezana na wewe ambaye utabahatika aidha kukutana video hii, na imani kwamba kwa namna moja au nyingine ina uwezo wa kukusogeza kutoka hapo ulipo kwenda kwenye hatua nyingine ambayo Mungu amekusudia uweze kuifikia. Ninawiwa kusema jambo hasa kwa vijana wenzangu ambao Mungu ametupa neema ya kumfahamu Mungu tukiwa bado ni vijana. Hatutafanana sana na vijana wenzetu ambao bado neema ya kumjua Mungu haijawafikia. Sasa tunalo jukumu la kuwasaidia wale wenzetu ambao bado neema ya Mungu haijawafikia ili iweze kuwafikia na hatimaye kuwaletea matokeo kama ambavyo hii neema imetuletea sisi matokeo. Amen. Sasa nataka nizungumze jambo dogo hapa kwa habari ya majira na wakati tulio nao kwa sasa. Utakubaliana na mimi kwamba ulimwengu tulionao kwa sasa umebadilika sana. Mambo yanayoendelea chini ya jua yanaumiza, na unajaribu kuwaza mara mbili mara tatu ni nini ambacho dunia imeki-invest au imeki-install kiasi kwamba sasa matokeo tunayoyapata kutoka kwenye dunia kila sehemu ni mabaya na ya kuumiza. Hii imepelekea dunia kutokuwa sehemu salama sana ya kuishi. Unajua dunia ikiwa sio sehemu salama ya sisi kuishi, maana yake ni kwamba inatulazimu kutafuta dunia nyingine ya kuweza kwenda au sehemu nyingine ya kuweza kwenda. Na kwa bahati mbaya, sehemu pekee ambayo Mungu ambaye ni halali wanadamu wakae duniani. Sasa duniani kuna matukio makubwa ambayo yanaendelea na hayo yanafanya maisha yanakuwa tena sio mazuri. Utakubaliana pamoja na mimi kwamba sasa hivi unaweza ukashinda vizuri kabisa, lakini ukarudi nyumbani ghafla ikawa ndio mwisho wa maisha yako. Na badala basi uumwe labda litokee jambo fulani, hapana, ila wanadamu tumekuwa na mioyo ya tofauti. Nimesikia taarifa juzi juzi hapa kwamba kuna mtu amemchinja babake mzazi maeneo ya Mbeya huko, kuna wengine ametoa wazazi wao kwenye waganga wa kienyeji huko, hatimaye na kuwaua, wengine mabinti, wengine vijana. Haya yote kwa sababu yanatokea na tunayazoea, itafika hatua hayatushtui, lakini ukweli kwamba ni mambo ambayo yanaumiza sana. Sasa najaribu kuwaza ni kipi kifanyike au dawa gani ambayo inaweza ikatumika aidha kwenye kulitibu hili. Nagundua kabisa kwamba hili jambo hakuna mwanadamu awaye yeyote mwenye uwezo wa kuleta badiliko juu ya hili kama sio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwenye kuleta badiliko la haya yote ni Mungu mwenyewe. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba Mungu ana namna yake ya kuweza kudili na viumbe wake aliowaumba. Mungu anafahamu ni fuse gani kwenye akili za wanadamu zinasababisha hayo yote kutokea. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu hatuna sehemu ya kukimbilia kujua nini kinaendelea. Badala yake tunakuja kwenye neno la Mungu kutafuta ni nini ambacho kimekosekana au ni nini ambacho kinaendelea kinachopelekea haya matokeo ambayo tunayaona kwa sasa. Na mimi leo kwa neema ya Mungu nitakuja tutazungumza machache. Naamini wewe ambaye unanisikiliza kwa namna moja nyingine yatakuhamisha au yatakupa mwangaza wa nini kinaendelea. Sasa turudi kwenye kitabu cha Biblia, kwenye Biblia kitabu cha Marko. Tuanzie Marko 7. Nadhani kuna kitu hapa tunaweza tukaanzia hapa tukaona. Marko 7 kuanzia mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Akawaambia vema. Marko 7 mstari wa 8 na wa 9 nasema hivi: ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Hapa ni Yesu anazungumza na watu ambao walimwendea wakijaribu kumuuliza, haya ni Mafarisayo, wakijaribu kumuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali kula chakula kwa mikono najisi?
Kwa lugha nyepesi sasa kitumishi nikilinganisha na tukio ambalo nalizungumzia la dunia kuharibika. Kuna mstari ambao Yesu anazungumza hapa, anasema ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo kumbe ukiacha amri ya Mungu ni rahisi kudanganyika na kuanza kuyashika mapokeo ya wanadamu. Mfano, mimi Dennis, akija mtu akiniingizia kitu kwenye ufahamu wangu, akaniambia kabisa kwamba unahitaji fedha na ili upate fedha lazima ufanye 1 2 3. Akiniingizia haya mafundisho yake ya kibinadamu, nikiyaweka kwenye ufahamu wangu, nitafanya ile 1 2 3 aliyoniambia, nikijua nitapata fedha. Kumbe ni kweli naweza nikapata fedha, lakini nimekiuka, nimeacha maagizo ya Mungu. Kumbe kwenye swala hilo hilo la kuipata fedha, kuna maagizo tu ya Mungu ambayo sijapata mtu wa kunisemesha. Kumbe kwenye maagizo, kwenye swala hili hilo la kupata fedha, kuna maagizo tu ya Mungu ambayo laiti kama angepatikana mtu wa kunisemesha hayo, pengine ningeyafuata hayo na ningeweza kufanikiwa. Lakini kwa sababu sasa hakuna mtu wa kuniambia kuhusu maagizo ya Mungu vizuri ya mimi kupata fedha, hatimaye nimekuwa nikisikiliza maagizo ya wanadamu na hatimaye sasa napata matokeo mabaya, na napoteza uhai wa watu, natoa kafara, naua, lengo nipate fedha. Wakati kuna njia rahisi au kuna njia ya kufuata ambayo ni halali mbele za Mungu, na huyu Mungu ambaye ameiweka hii njia angekuwa na namna ya kunisaidia kuifuata na hatimaye kupokea matokeo yale haswa ambayo yeye mwenyewe Mungu alikuwa ameyakusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni lipi? Kwa hiyo kumbe kuna maagizo ya kimungu ambayo tukiyapata haya maagizo ya kimungu yatatupa mwangaza na tutapata tunachokihitaji kutoka kwenye maagizo ya kimungu. Lakini je, tuangalie madhara ya kutofuata haya maagizo ya kimungu. Nini kinaendelea? Tutabaki hapa kwa Marko 7:20 mpaka 23. Nami nitakusomea. Biblia inasema hivi, akasema kwenye 20 inasema, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho najisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Na ameyataja mawazo mabaya yanaweza kutoka. Akasema kuna uasherati, kuna wivu, kuna wivi, kuna uuaji, kuna uzinzi, kuna tamaa mbaya, kuna ukorofi, kuna hila, kuna ufisadi, kuna kijicho, kuna matukano, kuna kiburi, kuna upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo kumbe mtu yoyote ambaye hafuati maagizo ya Mungu, maanake automatic kuna maagizo ya mtu atayafuata, au automatic kuna maagizo ya shetani atayafuata. Mtu ambaye hafuati maagizo ya Mungu, kuna maagizo ya shetani atayafuata. Na haya maagizo ya shetani ambayo atayafuata yatampelekea kwenda kinyume na Mungu. Badala yake yatamfanya na hatimaye yatamfanya aanze kuonesha tabia ambazo sio za kimungu, na ni tabia zitokanazo na yule mwovu, na hatimaye humletea mtu matokeo mabaya. Ndio maana uuaji umekuwa ni jambo la kawaida. Kwa nini? Hakuna maagizo ya Mungu yanayofuatwa. Wivi umekuwa jambo la kawaida. Hakuna maagizo yanayofuatwa ya kimungu. Uasherati, uzinzi, mambo yote mabaya, wivu, kijicho, mambo yote mabaya, haya yote yanatokana na mtu kutofuata maagizo ya kimungu. Amen. Sasa hebu turudi kidogo, tuangalie haya yote yanatokana na nini. Haya yote yanatokana na kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi ndiyo chanzo cha haya yote. Dhambi ndiyo chanzo cha haya yote. Kwa hiyo mkiona mtu anafanya mambo yoyote, hii ni matokeo ya dhambi. Sasa najua wewe nikisema dhambi, kuna vitu utawaza uzinzi, utawaza uasherati, utawaza wizi, utawaza uchawi, utawaza mabaya. Lakini ukweli ni kwamba kuna aina mbili ya dhambi. Kuna dhambi kwa tafsiri ya wanadamu, alafu kuna dhambi kwa tafsiri ya Mungu. Mungu ana namna yake anayotafsiri dhambi, alafu na wanadamu wana namna yao wanayotafsiri dhambi. Amen. Sasa kimungu, tafsiri ya dhambi kimungu ni kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na matakwa ya Mungu, huyu moja kwa moja amefanya dhambi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na matakwa ya Mungu, huyo amefanya dhambi. Kwa hiyo dhambi, uzinzi hautakuwa dhambi kama Haujaenda kinyume na matakwa ya Mungu, kwa sababu tendo hilo hilo ambalo unalifanya kwenye uzinzi, tendo hilo hilo ambalo unalifanya kwenye uasherati, ndio tendo hilo hilo ambalo unalifanya kwenye tendo la ndoa, ndio hivyo hivyo. Tofauti ni kwamba unafanya wakati gani, unafanya na nani, na unafanya kwa minajili ya nini. Kwa sababu kuna watu wanafanya tendo la ndoa kama sehemu ya starehe, na watu ambao sio sahihi ni dhambi. Lakini mtu mwingine anafanya tendo hilo hilo kwa namna ya starehe, akiwa na mke wake ana starehe, lakini sio dhambi. Kwa hiyo dhambi ni nini kwa tafsiri ya Mungu? Dhambi ni jambo lolote ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, tumefanya dhambi. Jambo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hilo huitwa dhambi. Kwa hiyo dhambi hii inapelekea matendo mabaya, na yale matendo ambayo nilikuwa nakusomea hapa, ambayo naweza nikarudia tena kukusomea hapa, kwamba dhambi, matokeo ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu hukusababishia kutenda dhambi, ambayo dhambi sasa ni iko ndani ya mtu, na hiyo nafsi inayofanya dhambi inaharibika, na ikiharibika huleta yafuatayo: inaleta uasherati, inaleta wivi, inaleta uuaji, inaleta uzinzi, tamaa mbaya. Tamaa mbaya ndio hivi, unamuua baba yako kwa sababu ya kutaka mali, unamuua mama yako kwa sababu ya kutaka mali, unaua watoto kwa sababu ya kutaka mali. Tamaa mbaya hii yote kutokana na kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu, haya yote hutokana na nafsi iliyoharibika. Sasa laiti kama malezi yangekuwa mazuri kwa hawa vijana wanaokuwa, tungeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa kuyakomesha haya mapema kabla hajazoleka kwenye jamii. Kibaya zaidi ni kwamba baba yuko bize, mama yuko bize, hakuna mwenye muda wa kuwasaidia vijana wetu, hakuna mwenye muda wa kuwasaidia hawa vijana ili kuyafanya matendo mazuri yenye kumpa Mungu heshima. Badala yake tumekuwa tukifanya mambo kwa mazoea, tumekuwa tukifanya mambo kawaida kawaida, na tunasahau kwamba hii tabia inakuwa leo hii. Za zamani kijana kuongozana mtu mzima, hata kama sio ndugu yake, ni lazima ampokee mzigo. Sasa hichi kitu hakipo. Kwa nini? Malezi yamekosekana. Ni nani wa kusimama kuokoa kizazi kijacho? Kama mtu ana ujasiri wa kumuua mama yake mzazi, kwa nini asikuwe wewe mtu wa kawaida? Maana yake ni kwamba huko tuendako, sasa huu sio unabii, lakini ni ukweli wa mambo. Huko tuendako, jirani yako anaweza akaja akakuua kwa sababu tu ya kutaka kitu fulani, akakuua kwa sababu ya kutaka jambo fulani, akakuua kwa sababu ya kutaka kitu chochote kibaya. Kwa sababu mfano, mtu akikuingilia leo hii akaandika mimi fulani nimeuziwa kiwanja na ndugu fulani, au nimeuziwa nyumba na ndugu fulani, leo tarehe fulani fulani fulani, huko amekushikia kisu, baada ya hapa, baada ya kusaini akakuua, akaondoka zake. Maana yake ni kwamba hata kama ndugu zako wakija wakikuta hiyo taarifa imeandikwa, hamna namna tena. Kama mtu anathubutu kumua baba yake mzazi au mama yake mzazi, atashindwa nini kukua wewe mtu wa kawaida? Watu wa Mungu, nafsi zimeharibika, dhambi imetawala, uovu umekithiri, hakuna jema duniani. Kama wazazi tusipokaa vizuri na kuwalea vijana wetu katika namna ambayo nia zao itamhofu Mungu, nafsi zao zitapona na kuwa na hofu ya Mungu, maana yake ni kwamba tutakuwa tunalea kizazi ambacho kitakuwa ni hatari, hakijawahi kutokea chini ya uso wa dunia. Mama yuko bize na simu, baba yuko bize na simu, kila mmoja yuko bize, hakuna mwenye muda na malezi ya familia. Mtoto anaondoka shuleni, anarudi wiki nzima hajaulizwa, hajafuatiliwa, hakuna simu yoyote iliyopigwa kwa mwalimu kuuliza maendeleo ya mtoto. Mtoto anaanza tabia mbaya akiwa shuleni. Mwisho tutakuwa na mashoga. Hawa mashoga hawajaanzia tu ukubwani, kumbe wanaanzia watoto, ila wazazi kuna namna hatukushiriki vizuri kwenye kuwafuatilia malezi ya watoto wetu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hatuna muda wa kuwalea watoto wetu, tuko busy na mambo mengine. Hii ni hatari kwenye kizazi kijacho. Kwa hiyo nimekuja kwako leo kwa dakika hizi chache nikwambie, jitathmini wewe kijana ambaye umeamua kumuua baba yako, unaamua kumuua mama yako, na wewe kijana ambaye unawaza maovu kwa ajili ya mtu mwingine. Hizo mali utakazozipata hautazitumia milele. Kuna mbingu ya kwenda, na hii mbingu itakutaka utoe hesabu ya hayo uliyofanya hapa duniani. Kwa nini tusiwe na hofu ya Mungu? Na sisi vijana ambao tumeokoka, hebu tuweni mfano kwa ambao hawajaokoka. Unajua wokovu umechukua ni rahisi kwa sababu tumeokoka, lakini hatuna impact.
The great knowledge, the great impact. Tutafute ufahamu kuhusu Mungu, tujaze hekima, tujaze ufahamu kuhusu Mungu, ufahamu kuhusu Mungu, hekima kuhusu Mungu. Hizi zitatupelekea kuwa na matokeo makubwa. Narudia, ufahamu mkubwa kuhusu Mungu utatuletea matokeo makubwa hapa duniani. The great impact, the great knowledge, the great impact, the small knowledge, the small impact. You want to surprise the world. Unataka kushangaza dunia. Fanya mageuzi makubwa kwenye imani, fanya mageuzi makubwa kwenye ufahamu, fanya mageuzi makubwa kwenye kile unacholisha nafsi yako. Kumbuka kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Kuna mimi unayeniona, lakini kuna mimi ndani ya mimi. Huyu mimi ndani ya mimi, huyu mimi ndani ya mimi ndiye anayefanya mimi huku nje nionekane wa namna gani. Kama nikishindwa kujilisha vizuri mimi wa ndani, maanake huyu wa nje hatakuwa na matokeo yoyote mazuri. Ninakuomba mtu wa Mungu, wewe kijana mwenzangu ambaye umeokoka, tafuta ufahamu mkubwa kuhusu Mungu, jijenge kwa maarifa ya kutosha kuhusu Mungu. Hii itakufanya ulete matokeo makubwa kwenye jamii yako. Kwenye jamii yako. Waza kwa habari ya miaka 5 ijayo. Wale watumishi wakubwa duniani tunaowajua hawatakuwepo miaka 20 ijayo. Hawa watumishi wakubwa waliopo sasa hivi wanaovuma hawatakuwepo kama sisi tusipokuwa serious na Mungu wetu sasa hivi. Niambie wewe mtu wa Mungu, ni nani atakayesimama akiwa na neno zuri safi la Mungu akaokoa kizazi chetu? Kama miaka 20 ijayo hawa watumishi waliokuwepo hawatakuwepo, au hata kama wakiwepo watakuwa ni wazee tena, muda wote utakuwa umeshapita. Ni nani kijana wa kipindi hicho, au nani baba wa kipindi hicho ambaye ni kijana leo atakayesimama akiwa na neno la Mungu lenye majibu, lenye matokeo kwa ajili ya kizazi chetu? Ni nani? Kwa ni lazima kwanza sisi wenyewe tuliokuwa vijana tujihoji, tuna neno la Mungu la kututosha? Tunacho chakula kwa ajili ya kuwafaa vijana wenzetu? Tuwe na matokeo makubwa. Mimi naamini kama mimi kijana nikiwa nampenda Mungu na Mungu akifanyia vitu vikubwa, itanipa ujasiri kumfuata kijana mwingine nikamwambia acha hayo maisha, Mungu anayo maisha ya kukupa, na akinitazama mimi anaona maisha Mungu ananipa, atavutiwa nayo. Lakini sisi tumekuwa watu wa kubibubibu, imani yetu kwa Mungu ni ndogo, hatujitoi mbele za Mungu, tunaamini Mungu tu kawaida kawaida, matendo yetu yamekuwa machafu, tunakuwa na imani ya msimu. Muda fulani umesimama vizuri, muda fulani umeacha imani imeanguka. Hii mbele za Mungu ni tatizo. Hii mbele za Mungu sio nzuri. Hii mbele za Mungu, mtu wa Mungu, haimpi Mungu heshima, haimpi Mungu tukufu. Ni muda wa sisi kusimama kama vijana tulioko sasa hivi, kujijaza ufahamu, kuulisha utu wetu wa ndani. Sisi vijana tusimame, tujilishe, tuulishe utu wetu wa ndani, utu wetu wa ndani ukue, utu wetu wa ndani uimarike, tuwe na Mungu wa kweli, Mungu mwenye matokeo. Tukishakuwa na ufahamu juu ya Mungu, tukiwa na maarifa ya kutosha kuhusu Mungu, ni rahisi kuieleza dunia kwa habari ya Mungu. Kama vijana wote tukiwa busy na kukimbizana na dunia hii, tukaacha vya kimungu, tukaacha kuweka ufahamu wa kimungu, maanake hatutakuwa na neno la kuwafaa vijana wenzetu. Mwisho wa siku watumishi wakubwa wanaondoka, dunia inabaki bila watumishi wenye impact kwenye jamii. Hatimaye dunia yote inakuwa corrupted, na ndio maana ni rahisi dunia kudanganyika. Laiti kama watu wa sasa wangekuwa na imani sawa na watu wa zamani, tungekuwa na matokeo sawa au zaidi kuliko watu wa zamani. Lakini ufahamu wetu tumeweka busy kwenye mambo ya dunia hii. Tunawaza kwa habari ya maisha, tunawaza vitu rahisi, tunasahau ya kwamba Mungu amesema hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Maana kumbe Mungu anataka aone vijana ambao ufahamu wao hauko kwenye fedha, ufahamu wao hauko kwenye mali, ufahamu wao hauko kwenye Mungu, kwamba kama ni mali ije kutokea kwa Mungu, kama ni fedha ije kutokea kwa Mungu. Na ndio maana kuna vijana wachache ambao wana degree zao, wana masters, wana elimu zao, lakini wameamua kuwekeza kwa Mungu na wanaamini Mungu ndiye atasababisha mambo yao yaende vizuri. Sasa hivi tunaogopa kuwasogelea wasomi, kuwaambia habari nzuri za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu habari za Mungu zimeonekana kwa ajili ya Waswahili, watu waliochoka. Laiti kama tungekuwa na wasomi ambao wanampenda Mungu kwa dhati, tukawapeleka kwenye nafasi, wakaingia mabungeni, wakaingia kwenye mawizara, wakaingia kwenye mavitu makubwa, wakitangulia huko hao watu, Mungu wetu wakatoa majibu ya nchi, wakatoa majibu, solutions za nchi kwa kutumia Roho wa Mungu ndani yao, na dunia ikaona matokeo. Hawa watu wangeaminiwa, na kama watu wangeaminiwa, maana yake ni kwamba wangeleta impact, wangeleta matokeo kwenye dunia ya sasa. Laiti kama wasomi ambao Mungu amewapa neema kusoma na degree zao, masters zao, PhD zao, wangekuwa serious na Mungu, Mungu akawachomea kwenye system huko, wakaanza kufanya vitu.
Kwenye mawizara, wakaanza kuwa washauri wa viongozi wakubwa, matokeo yakaonekana. Tukapata watu kama kina Danieli wakikaa kwenye nafasi, mavitu makubwa yanaonekana kwa sababu ya hekima na elimu ya kimungu ambayo Mungu amewekeza ndani yao, au wao wamejiwekezea kwa Mungu. Maanake dunia ingeamini watumishi wa Mungu kwamba ndio watu sahihi wa kuwaongoza kuliko watu wa kawaida. Lakini angalia sasa tunaongozwa na watu wa dunia, Gentiles, watu ambao wana hofu ya Mungu. Oh, mimi ni maombi yangu mbele za Mungu katika wale vijana wachache ambao watakuwa na influence, ambao watakuwa na matokeo makubwa kwenye ulimwengu. Niamuomba Mungu niwe miongoni mwa wale, and that's why I am investing very greatly in me. Nawekeza kwa ukubwa ndani ya mtu wangu wa ndani. Huyu mtu wangu wa ndani akisha nawiri vizuri, atamfanya mtu wa nje kudhihirisha vilivyomo ndani. Hatimaye tutakuwa na matokeo makubwa na watu wa mataifa watajenga imani kwa vijana watumishi, na hatimaye Mungu atapata heshima, na tayari ni rahisi kumofoa, kuchomoa nafsi za ndani ya watu ambazo zimeharibika na kupanda akili ya kimungu, na tukapata matokeo makubwa ya kimungu. Kwa kumalizia, nataka niseme hivi, natumia mfano huu. Huyu hapa ni mtu. Huyu ni mtu. Tabia za huyu mtu mpaka unaziona, shida sio huyu, shida ni aliyoko ndani. Kwa ukitaka kubadilisha huyu, badilisha kilichoko ndani ya huyu. Ukishabadilisha kilichoko ndani ya huyu, utamfanya huyu mtu wa nje kuonekana mtu tena. Sasa hivi unaweza kumlaumu huyu mtu, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni muuaji, huyu mtu ni kibaka, huyu mtu hajaharibika huku, ameharibika ndani, huku nje ni matokeo kilichoko ndani. Wewe tumie mfano mwingine mzuri hapa. Unaona kuna glasi hii hapa. Hii glasi ina maji. Niamini mimi, nikiweka kitu cha rangi nyekundu kwenye glasi itaonekana nyekundu. Maana yake ni kwamba wa ndani anaathiri wa nje. Kwa ukijenga ufahamu wako vizuri, ukijenga utu wako ndani vizuri, unaathiri utu wa nje. Kwa maana nyepesi ni kwamba kama mimi nikiwekeza ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu ndani yangu, nikiwekeza maarifa ya kutosha kuhusu Mungu ndani yangu, itakuwa ni rahisi Mungu kujifunua kutoka kwangu. Kwa hiyo nikiambia dunia naweza kuleta matokeo, naweza kuleta majibu juu ya shida kama hii. Uwe na hebu fikiria kwenye corona kama hii ambayo imetesa dunia, angetokea mtumishi wa Mungu mmoja akajipambanua akasema mimi ninao solutions ya corona dunia nzima, akasema sharti ya hii dawa yangu ni watu waamini Kristo Yesu. Na kwa sababu watu wanaogopa kufa, watu wangeamini Kristo Yesu na watu wangepona corona, na kuna watu ambao wasingemwacha Mungu, kuna watu ambao wasingeacha imani. Lakini angalia corona imekuja, kila mtumishi anaogopa. Ni watumishi wachache ambao wanajisukuma kujipeleka huko, na kwa sababu ni wachache hatuwezi kuwasikia. Right, kama ungekuwepo watu wakubwa wenye nafasi kubwa, mfano maraisi waliomjua Mungu, akasema kama alivyokuwa Magufuli, wakasema sisi au mimi ninayo solution juu ya janga hili, nitamuita Mungu na Mungu atafanya. Mtu wa Mungu, dunia ingekuwa ni sehemu salama ya kuweza kuishi. Na kuchallenge wewe kijana mwenzangu, unawekeza nini ndani yako? Wekeza maarifa, wekeza ufahamu wa kutosha, weka mambo ya Mungu huku, kuwa jibu kwa taifa, kuwa jibu kwa jamii yako. Kama huna impact yoyote kwenye jamii yako, wewe si chochote. Watu wakubwa wenye thamani wale ambao wana impact kwenye jamii walizonazo. Mungu hajakupa hiyo miaka 30 40 uishi tu ni mradi. Mungu amekupa hiyo miaka ili utengeneze mazingira wengine watakaokuja kuishi bora zaidi. Kumbuka hautadumu milele kwenye hiyo nafasi, kumbuka hautakaa milele kwenye hii dunia. Kwa hiyo hii miaka ambayo Mungu amekupa itumie kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya jamii nyingine kuja kuishi vizuri kabla hata wewe haujaondoka au hata baada ya kuondoka. Maana wekeza na kutosha huku kwa mtoko wa ndani ili matokeo yatokee, tuone ukifanya mavitu kwenye jamii, jamii ipate matokeo mazuri kutoka kwako. Hata ukiondoka wewe umeiacha dunia kwenye sehemu salama ya kuweza kuishi. Mungu akubariki sana. Jina langu Nabii Dennis, niko Morogoro. Shalom.